Kwa majina naitwa Mheshimiwa Beatrice Nyamisango Edward, ni diwani wa viti maalum kata ya Upanga Mashariki. Tumetoka kwenye jambo letu kubwa. Leo ilikuwa ni siku ya kimataifa ya demokrasia ulimwenguni. Kauli mbiu yetu ilikuwa ajenda ya mwanamke, turufu ya ushindi. Rafiki wa mwanamke ni mwanamke na jirani wa mwanamke ni mwanaume. Katika siku hii ya leo tumeweza kuona Tanzania ilivyoweza kujipanga katika malengo makuu 8 endelevu katika kuboresha demokrasia. Lengo la kwanza walilojipanga kama serikali ya Tanzania ilikuwa ni kuondoa umaskini, kwa maana ya kwamba wamegundua kwamba wanawake wengi wa Tanzania wengi wanazungukwa na umaskini kwa kuweza kushindwa kufanya vitu anuai. Lengo la pili ilikuwa ni kuondoa njaa. Serikali imeweza kupanga mkakati wa kuweza kuweka maghala ya kuweka vyakula kuondoa hiyo kero ya njaa. Lengo la tatu ilikuwa ni kuboresha afya kwa kujenga vituo vya afya kila tarafa. Hapa tumeona kwamba serikali iliweza kutuainishia kwamba tunaweza kupataje hivi vituo vya afya, iliweza kuongeza tozo kidogo ili tuweze kupata vituo vya afya, na iliweza kufanikiwa kwa asilimia kubwa. Kwa kweli tushukuru serikali yetu kwa kuweza kuweka vituo vya afya kila tarafa. Tunaposema mwanamke tunamuondolea umaskini, njaa, ni pamoja na kumdhibiti afya yake. Lengo la nne tumeona kwamba ni elimu bora. Hapa kwenye elimu bora tumeona serikali yetu imeweza kuwajali wananchi wake kwa kuweka sera ya elimu bure. Kwa kweli tuipongeze serikali kwa kupitia malengo ya juu niliyoyaongea, ikishaweka elimu bure, na elimu ndo kila kitu. Taifa lolote kuendelea lazima liwe na vijana waliosoma. Lengo la tano ilikuwa ni usawa wa kijinsia. Serikali inajitahidi sana kuweka usawa wa kijinsia. Kwa mfano tumeona juzi mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia alivyoweza kuteua wanawake mawaziri, achana kuachia wale aliokuwa ameshawateua. Kuna wizara moja ambayo ilikuwa ni nyeti ambayo mwanamke hajawahi hata kuiongoza hata siku moja, lakini tumeweza kuona kateuliwa mwanamke. Kwa kweli serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa swala la usawa wa kijinsia inaanza kwenda sawa na sera ya Umoja wa Kimataifa kwa sheria ile ya Beijing. Mpaka saizi tumefikia asilimia 38 usawa wa kijinsia. Lengo lililofuata la sita ilikuwa ni upatikanaji wa nishati kwa bei nafuu. Ndugu mtangazaji, nafikiri majuzi juzi hapa tuweza kuona kwamba tunaambiwa gesi imepanda. Lakini serikali kwa kutambua umuhimu wa nishati ni muhimu kwa wananchi wake, iliweza kuondoa ile bei iliyokuwa imepanda kwa ghafla na kuisimamia ile bei elekezi kwamba ni lazima isimame pale pale. Lengo lililofuata ilikuwa ni ukuaji wa uchumi unaogusa mtu. Tukisema ukuaji wa uchumi unaogusa mtu, tunamaanisha kwamba kila mtu atakapojibidisha. Mfano kama hawa tukiongelea uchumi, ina maana tunaongelea kwamba Watanzania mpaka saizi tunaona kuna Watanzania ambao ni wafanyabiashara wakubwa. Tunaona kwamba kuna wafanyabiashara ambao wanawekeza katika viwanda, ambayo ndo sera ya awamu ya sita. Kwa hiyo tunaona kabisa moja kwa moja serikali imeweza kufanikiwa katika ukuaji unaomgusa kila mtu mmoja mmoja. Na zaidi zaidi tumeweza kukuza uchumi kupitia mikopo ya serikali ya 10%. Watu wameweza kuchukua Pesa, kwa kujiimarisha kwa kufanya biashara, kuwa wajasiriamali wakubwa na kuweza kukuza pato lao la uchumi. Kwa kila mtu imeweza kumfesi. Tumeona serikali imeweza kutimiza hili lengo ambalo liko ndani ya demokrasia kwa ulimwengu kwa kudhibiti uharibifu wa mazingira. Tukisemea mazingira tunamaanisha kwamba ni vitu vyote vinavyomzunguka mtu. Huu uharibifu tumeweza kuona unaofanyika ambao serikali imejitahidi kuudhibiti kwa kuweka master plan kwa kila halmashauri ziweze kupangika. Japo kuna changamoto, lakini serikali inajitahidi kuzimaliza hizi changamoto za kupitia viwanda. Vile vile leo tumeweza kuona mama yetu Mama Samia Suluhu ameweza kutuambia kuna lengo lingine linakuja ambalo ni umuhimu wa majukwaa. Tunaweza kuona kwamba kuna umuhimu wa majukwaa. Haya majukwaa hayana ubaguzi wa chama, rangi wala kabila. Kwa hiyo tunaona kwamba ili lengo la majukwaa likianzishwa litaweza kuwasaidia watu wengi kuweza kukaa pamoja na kuongea sauti moja na kuweza kukuza uchumi wa nchi yetu kwa ujumla.
Mtazamaji wa J5 TV Online, ni kusihi tu endelea kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata matukio mbalimbali yanayoendelea nchini Tanzania na dunia kwa ujumla.